Katika kijiji cha Walami, kijiji kilichozungukwa na miti mirefu yenye majani mabichi, kulikuwa na wanandoa waliokuwa wakipendana sana. Alinda, mwanamke mrembo mwenye macho ya upole na tabasamu tamu, aliolewa na Kibanga, kijana aliyekuwa akiheshimika sana kijijini kwa sababu ya bidii yake katika kazi na kujali kwake familia. Ndoa yao ilianza kwa furaha tele. Kibanga alikuwa akifanya kazi kwa nguvu, akihakikisha mke wake Alinda na watoto wao wawili wanaishi maisha mazuri. Katika mwaka wa kwanza wa ndoa yao, Kibanga alikuwa na nguvu nyingi na kitandani alikuwa akiweza kumridhisha Alinda kwa mapenzi ya dhati. Kila usiku walipoingia kitandani, mazungumzo yao ya upendo yangeweza kusikika kwa uzuri sana ndani ya nyumba yao. Na kila siku Kibanga aliporudi nyumbani kutoka shambani, alikuwa akimkumbatia mke wake kwa upendo mwingi na kumwambia jinsi anavyompenda. Alinda alihisi bahati kumwona mume wake akiwa mwepesi wa tabasamu na mpole, na walifurahia kila kipande cha maisha yao wakiwa pamoja. Miaka mitatu ya furaha ilipita haraka kama upepo. Lakini kama vile upepo unavyobadilisha mwelekeo, ndivyo maisha ya Kibanga na Alinda yalivyoanza kubadilika. Kibanga alianza kupoteza mwamko na furaha aliyokuwa nayo awali. Alinda alianza kuhisi mabadiliko ya polepole katika tabia ya mume wake. Miezi ilivyozidi kusonga, Alinda alimuona mume wake akizama kwenye mawazo mazito. Kibanga alikosa hamu ya kula, alikosa nguvu ya kuzungumza, na usiku ulikuja bila ile hamasa aliyokuwa nayo kitandani. Alinda aliyekuwa amezoea upendo na vicheko vya mume wake, utamu wa mahaba na mahanjamu, sasa alianza kujihisi mpweke na mwenye huzuni. Kila jaribio lake la kumchochea Kibanga lilikosa kuzaa matunda, na maneno ya Kibanga yalikuwa yale yale kila wakati: "Usijali mke wangu, mambo yakikaa sawa nitarejea kwenye hali yangu ya kawaida kama zamani." Lakini hakuna kilichobadilika. Miezi iligeuka kuwa mwaka na Alinda alianza kupata wasiwasi. Aliamua kumfata rafiki yake wa karibu, Wanjiru, mwanamke aliyekuwa na hekima nyingi ya kiasili na mwelekeo wa kuzungumza kwa uwazi. Wanjiru alimshauri Alinda kumzungumzisha Kibanga moja kwa moja na kumweleza jinsi anavyohisi. Alinda alifanya hivyo, lakini Kibanga hakutoa ahadi zaidi ya yale aliyoyasema mara kwa mara kwamba hali ingekuwa sawa. Hali ilipozidi kuwa mbaya, Alinda alihisi moyo wake ukizidiwa na huzuni. Aliamua kumtafuta rafiki yake mwingine, Nyaboke, ambaye alikuwa na umaarufu wa kuwa na majibu ya haraka kwa matatizo ya watu. Nyaboke hakumshauri Alinda kwa upole kama Wanjiru. Alimwambia kwa hasira tu kwamba unajidanganya. Hakuna mwanaume anayekosa kumjali mke wake bila sababu. Ni lazima kuna mwanamke mwingine anafurahi naye ambaye sio wewe. Maneno hayo yalimtisha Alinda na moyo wake ulijazwa na hofu ya kupoteza ndoa yake kwa mwanamke mwingine. Alinda alilia kwa Nyaboke akimwambia hataki kupoteza ndoa yake na yuko tayari kufanya chochote ili kurudisha mapenzi ya Kibanga. Nyaboke aliona hofu ya Alinda na kuahidi kumsaidia. Alimtajia mganga mmoja wa kijijini aliyekuwa maarufu kwa ujuzi wake wa kufanya mambo. "Ninaijua njia itakayomsaidia Kibanga kurejea kwenye hali yake ya kawaida awe kama awali," alisema Nyaboke kwa sauti ya kujiamini. "Kuna mganga mmoja hivi ambaye ana dawa ya kuimarisha mapenzi na kurudisha furaha ya ndoa." Alinda akiwa amevunjika moyo alikubaliana na ushauri wa Nyaboke. Siku moja jioni walianza safari ya kwenda kwa Mzee Baraka, mganga maarufu wa mapenzi aliyekuwa akiishi upande wa pili wa kijiji. Waliwasili kwenye kibanda chake kidogo kilichozungukwa na miti na maua yenye harufu kali. Mzee Baraka aliwakaribisha kwa upole na kuwasikiliza kwa makini. Baada ya kusikia tatizo la Alinda, Mzee Baraka alitoa dawa ya kichawi na kumpatia masharti magumu. "Dawa hii itafanya kazi, lakini ni lazima uitumie kwa uangalifu.
Usisahau, lazima iwe baada ya kumaliza mzunguko wako wa hedhi. Utachukua mkojo wako wa kwanza kabla haujakauka damu kabisa ya hedhi, kisha changanya na dawa hii na umuwekee mume wako kwenye chakula, alieleza mganga. Alinda alirudi nyumbani na dawa akiwa amejawa na matumaini mapya. Alifuata maagizo yote kama alivyoelekezwa na kumtayarishia Kibanga chakula alichochanganya na dawa ile. Kibanga alikula kwa furaha na usiku huo walirudia kitandani kama walivyokuwa miaka ya awali. Kibanga alikuwa na nguvu nyingi na hamu kubwa ya mapenzi. Lakini wakati tu alipoanza kumgusa Alinda, kitu cha ajabu kilitokea. Kibanga alihisi maumivu makali kifuani. Pumzi zake zikaanza kuwa nzito na uso wake ulibadilika rangi. Alinda alishtuka akijaribu kumsaidia, lakini Kibanga alianguka chini na kushika pumzi zake za mwisho. Hapo hapo Kibanga alikufa mikononi mwa Alinda. Hofu na uchungu vilimkumba Alinda na kilio chake cha majonzi kilisikika katika kijiji kizima. Alinda alianguka sakafuni huku akipiga kelele, akili yake ikiwa imechanganyikiwa na huzuni. Hakuelewa kilichotokea. Mganga alikuwa amemwahidi kumrudishia furaha, lakini badala yake alikuwa ameleta kifo. Ndoto ya ndoa yake ya furaha iligeuka kuwa jinamizi la huzuni na majuto.
Baada ya kifo cha ghafla cha Kibanga, maisha ya Alinda yaligeuka kuwa jehanamu ya huzuni na majuto. Moyo wake ulikuwa mzito na machozi hayakukauka usoni mwake. Alijuta kwa kufuata ushauri wa Nyaboke na kuhisi kama damu ya mume wake ilikuwa mikononi mwake. Alilala na kuamka akiwaza kuhusu mume wake, sura yake ikiwa na madoa ya huzuni na maswali yasiyo na majibu. Hakupata usingizi. Kila alipofumba macho, aliona uso wa Kibanga ukimtazama kwa majonzi. Usiku wa kwanza baada ya kifo hicho, Alinda alijikuta akiwa peke yake kwenye nyumba iliyokuwa imejaa kumbukumbu za mume wake. Kila kona ya nyumba ilikuwa na harufu ya Kibanga na sauti yake ilisikika kichwani mwake kama mvumo wa upepo. Hakuweza kula wala kunywa na alihisi kama mwili wake ulikuwa ukimwanguka chini kwa uzito wa huzuni aliyobeba. Macho yake yalikuwa mekundu kwa kulia sana na kila wakati alipokuwa peke yake alisikia sauti ikimnong'oneza, "Kwa nini umeniua, mke wangu?" Siku ya mazishi ilifika na kijiji kizima kilikusanyika kumzika Kibanga. Wanaume na wanawake walivaa mavazi ya meusi na machozi yalitiririka kutoka kwa wale waliohudhuria. Mazishi yalifanyika kwenye uwanja wa wazi, chini ya mti mkubwa wa mkuyu, mahali palipokuwa kimya isipokuwa sauti za kulia za watu waliompenda Kibanga. Alinda alisimama karibu na jeneza la Kibanga, macho yake yakiwa hayana nuru, na kila kitu kilionekana kama ndoto mbaya. Wakati mwili wa Kibanga ulipoanza kushushwa kaburini, Alinda alihisi kama moyo wake unachomoka. Ghafla alihisi kama sura ya Kibanga ilijitokeza katikati ya umati, macho yake yakimwangalia kwa uchungu mkubwa, na akasikia sauti yake ikinong'oneza, "Kwa nini umeniua, mke wangu? Kwa nini?" Alinda alihisi kizunguzungu na dunia ikamzunguka. Kabla hajakamilisha pumzi, alidondoka chini na kuzimia. Wanakijiji walikimbilia kumsaidia, wakimnyunyizia maji ya baridi ili kumrudisha kwenye fahamu, lakini haikuwa rahisi. Hisia ya hatia ilikuwa imezama ndani kabisa ya roho yake na alihisi kama alikuwa amelaaniwa milele. Wakati mazishi yalipomalizika na watu walianza kurudi majumbani mwao, Alinda alihisi mwili wake ukiwa mwepesi lakini moyo wake ukiwa mzito kama chuma. Maisha ya Alinda baada ya mazishi yalijaa wasiwasi na hofu. Kila usiku alipolala akihisi kama Kibanga alikuwa karibu naye, akimwangalia kwa macho yenye hasira na huzuni. Ndoto zake zilijaa sauti ya Kibanga akimlaumu na kumuuliza, "Kwa nini ulinisaliti na kuniua?" Hata mchana alipokuwa akitembea kijijini, alihisi kama kivuli cha mume wake kilikuwa kikimfuata, akimkumbusha kila dakika ya uamuzi wake mbaya.
Miezi kadhaa baada ya kifo cha Kibanga, Alinda alihisi hawezi kuvumilia tena. Mwili wake ulikuwa dhaifu na akili yake ilikuwa kwenye ukingo wa kupoteza fahamu. Aliamua kwenda kwa rafiki yake wa zamani, Wanjiru, aliyekuwa mkarimu na mwenye huruma wakati wote. Wanjiru alimkaribisha Alinda kwa upendo, lakini aliona jinsi rafiki yake alivyobadilika. Uso wa Alinda ulikuwa na mikunjo ya huzuni na mwili wake ulikuwa mwembamba kama fimbo. Alinda alilia kwa uchungu, akimweleza Wanjiru kila kitu kilichotokea, kutoka kwa masharti ya mganga hadi kifo cha ghafla cha Kibanga. Alijuta na kuhisi kuwa kila kitu kilikuwa ni kosa lake. Alilia kwa sauti, "Nimeua. Nimemuua mume wangu kwa ujinga wangu. Na sasa kila kitu kimeharibika." Wanjiru alimsikiliza kwa utulivu, akiona mateso makubwa aliyokuwa akiyapitia Alinda. Baada ya Alinda kumaliza kulia, Wanjiru alimsihi kwa upole, "Sikiliza Alinda. Ulichokifanya hakiwezi kurekebishwa kwa sasa, lakini lazima ukubali makosa yako. Usiruhusu roho yako ishindwe na hofu na majuto. Ungana na moyo wako na ukiri ukweli huu mbele ya jamii. Labda kwa kufanya hivyo utaweza kupata amani." Alinda alijua kwamba ushauri wa Wanjiru ulikuwa sahihi. Nafsi yake ilimsuta kila wakati na hakukuwa na mahali pa kukimbilia. Aliamua kukusanya ujasiri na kuwaambia wanakijiji ukweli wa yale aliyofanya. Alikusanya umati chini ya mti uleule wa mkuyu ambapo Kibanga alikuwa amezikwa, na kwa sauti iliyojawa na majonzi, alikiri mbele ya kila mtu. "Nilimuua mume wangu," alisema kwa machozi yanayotiririka. "Nilimpa dawa ya kichawi kwa nia ya kumrudisha kwangu, lakini badala yake nikachukua uhai wake. Nisameheni kwa sababu sikujua nilichokuwa nafanya." Wananchi wa kijiji walishangazwa na kukiri kwa Alinda, lakini hawakumsamehe. Kila mtu alikwepa macho yake na baadhi yao walipaza sauti za laana na matusi. Alinda alijua kuwa sasa alikuwa ametengwa na jamii aliyozaliwa na kuishi nayo maisha yake yote. Alikuwa peke yake, amekataliwa na kila mtu na jina lake likawa la kudharauliwa. Alinda aliishi maisha ya upweke kwa miezi mingi, akipata kila siku kuwa ngumu zaidi kuliko iliyotangulia. Hakukuwa na mtu wa kumfariji na alijihisi kuwa kama kivuli katika kijiji hicho. Maneno ya watu yaliendelea kumwandama na kila alipopita, watu waliziba midomo yao au kumtazama kwa chuki. Alinda alikosa nguvu ya kuendelea na maisha na alianguka kwenye shimo la huzuni lisilokuwa na mwisho. Hatimaye, siku moja ya usiku wa giza, Alinda alichukua uamuzi wa mwisho. Alipanda kwenye mti wa mkuyu, mahali pale pale ambapo Kibanga alizikwa, na kwa machozi mengi, alifunga kamba shingoni mwake. Alikumbuka maisha yao ya furaha, alikumbuka kosa lake na alihisi kama pumzi yake ilikuwa na uzito wa milima. Kwa maumivu makali ya moyo na hatia isiyo na mwisho, Alinda alijinyonga na maisha yake yakakatika kama vile ndoto mbaya inavyoisha ghafla. Habari za kifo cha Alinda zilienea haraka kijijini. Wanakijiji walikusanyika tena chini ya mti wa mkuyu, lakini safari hii walikuwa na huzuni tofauti. Kifo cha Alinda kilileta taharuki kubwa zaidi na wengi walihisi kama laana ilikuwa imeshuka kwenye kijiji chao. Walikumbuka jinsi Alinda alivyokuwa mwanamke mrembo na mwenye furaha kabla ya maisha yake kubadilika, na walijiuliza kama walifanya sahihi kumtenga. Mtu mmoja alisimama na kusema, pengine sisi pia tulichangia katika mateso yake. Lakini walikuwa wamechelewa tayari. Kijiji kilibaki na simanzi kubwa na hadithi ya Alinda na Kibanga ilibaki kuwa somo la maumivu kwa vizazi vijavyo, jinsi imani potofu na maamuzi ya haraka yanaweza kuharibu maisha ya wengi. Lakini pia mtu anapokiri makosa yake ni muhimu kumsamehe. Hata kama haitakuwa haraka na wala maisha hayawezi kurudi kama awali. Lakini msamaha ni tiba ya maumivu.
Hadithi hiyo ilianza kuzungumzwa kama hadithi ya onyo na watu wa eneo hilo. Hadithi hii imeandikwa na kuandaliwa na mimi hapa Sumaiya Mwendo. Usisahau kulaiki na kukomenti ili tuweze kujua umepata funzo gani katika hadithi hii. Kikubwa zaidi, subscribe katika chaneli hii ili usipitwe na hadithi zaidi. Karibuni tena wakati mwingine. Mwisho.